Kwa majina ninaitwa Askofu Ayubu Mwakibinga, ni kiongozi na mwanzilishi wa kanisa linaitwa Deliver Hope Church for All Nations. Tuko hapa Shinyanga mjini. Tulikuwa na maombi ya kufunga tangu tarehe 1 mwezi wa 8 na tumehitimisha leo tarehe 7 mwezi huu wa 9. Lakini pia tulikuwa tumemwalika mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya kujumuika nasi tunapohitimisha maombi haya. Maombi haya madhumuni yake ilikuwa kwa ajili ya kuombea juu ya uchaguzi mkuu ambao unakuja mbele mwezi wa 9, mwezi wa 10 tarehe 29. Sasa kwa nini tumefanya maombi? Kwanza sisi ni wazalendo, ni watu ambao tunalipenda taifa letu, kwa tukaona kwamba hebu tuingie kwenye maombi. Lakini pia kulingana na rumors mbalimbali ambazo tunaweza kuzisikia kwa njia ya mitandao, zingine ambazo zinaashiria kabisa kwamba hazina maudhui mazuri juu ya taifa letu la Tanzania, na sisi ndio wadau wa nchi hii. Kwa tukaona hapana, hebu ngoja tuingie kwenye maombi. Tunamwamini Mungu na tulitumia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 na mstari wa 14. Kwa tumepitia hiyo tangu tumeanza maombi haya. Sasa nitoe wito kwa watu mbalimbali au wadau mbalimbali haswa wa amani, wanaopenda amani. Jamani, naomba sana kwanza tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya uchaguzi huu tarehe 29 mwezi wa 10 kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Kura yako ni haki yako. Sasa usije ukaleta malalamiko alafu hujaenda kupiga kura. Lakini pia natoa wito kuweza kuilinda amani tulionayo katika taifa letu la Tanzania. Ikipotea amani hii, uwe na uhakika kwamba hata hapo ulipo hapata kalika. Niwaalike sana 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 Tanzania nzima kwa ajili ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, na Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Richard Makoe, ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Shinyanga, wakili msomi Mheshimiwa Julius Mtatiro, na leo nimemwakilisha katika tukio hili la siku maalum kabisa ya kuhitimisha maombi ya kanisa letu hili la Deliver Hope Church of All National ambalo linapatikana katika wilaya yetu hii manispaa ya Shinyanga mjini. Na moja kati ya vitu vya msingi kabisa au kati ya vitu ambavyo wamevifanya ni kushiriki katika maombi ya mwezi mzima kwa ajili ya kuweza kuliombea taifa letu, lakini kuombea uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 katika nchi yetu ya Tanzania. Na maombi yaliyoandaliwa na Baba Askofu, askofu mkuu wa kanisa letu, Askofu Kuhani Ayubu Mwakibinga, pamoja na waumini wote wa makanisa yaliyopo katika manispaa yetu ya Shinyanga, kwa maana ya kanisa kuu, lakini kanisa la Masekelo, kanisa la Lubaga na maeneo yote ambapo waumini wameungana kwa muda wa mwezi mzima wakiombea nchi yetu, wakiombea zoezi zito la uchaguzi kwa ajili ya kuweza kupata viongozi ambao watawekwa na mamlaka ya Mungu mwenyewe. Kwa kweli sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu ya Shinyanga tumefarijika sana kwa ajili ya tukio zuri lililofanyika na kanisa hili. Tunampongeza sana Baba Askofu Ayubu Mwakibinga pamoja na waumini wote na uongozi wote wa kanisa hili. Lakini ni kwa sababu wao wameungana na juhudi za serikali yetu, juhudi serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi kabisa, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na safu yake yote. Wameungana kuombea amani, wameungana kuombea uchaguzi, wameungana kukumbusha wananchi kutimiza wajibu wao katika taratibu mzima wa kupiga kura siku ile ya tarehe 29 mwezi wa 10. Na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tukiwa ni wasimamizi pia wa amani, wasimamizi wa shughuli zote za serikali na kuhakikisha kwamba tunapata mamlaka iliyowekwa kwa haki, na kanisa pia limeungana na sisi kuhakikisha mamlaka iliyowekwa na Mungu inapatikana. Lakini bado wameendelea kuwakumbusha waumini pamoja na wananchi wote wa wilaya ya Shinyanga kwa ujumla waamke, watetee amani, walinde amani na wahakikishe wanatimiza wajibu wao wa kupiga kura na tupate viongozi sahihi. Kwa kweli tunawapongeza sana na tunatoa wito kwa waumini wa madhehebu mbalimbali, kila mtu kwa imani yake, kila mtu kwa nafasi yake, aone namna ya kuweza kuchukua hatua kuungana na serikali katika Katika kuhamasisha, lakini pia kuombea amani na kuwa mshiriki wa amani ambaye atafanikisha zoezi la uchaguzi likamilike kwa amani na haki iweze kupatikana. Tunaomba wananchi wote wa wilaya ya Shinyanga na mkoa wa Shinyanga na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla tujitume, lakini tuhakikishe tunamwalika Mungu na atatutangulia tufanikishe kile ambacho kinategemewa, kupata serikali, lakini kupata uongozi mzuri, na nchi yetu itaendelea kwenda mbele na tutaona mafanikio na Mungu yuko pamoja na sisi. Na mimi pia niungane na Askofu Ayubu Mwakibinga pamoja na uongozi na waumini wote wa kanisa la Deliver Hope Church of All Nation katika mkoa wetu wa Shinyanga. Niwakumbushe, lakini pia niwasihi viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali waungane kwa maombi, lakini kwa kutenga pia siku maalumu za kuendelea kuwakumbusha wananchi, kuwakumbusha waumini na kuendelea kuwaomba watimize wajibu wao katika kushiriki katika uchaguzi, lakini pia wasimamie haki na kupiga kura kwa amani na utulivu. Na waalika wananchi wote wa wilaya ya Shinyanga pamoja na mkoa wetu wa Shinyanga kwa ujumla na Tanzania hii, tuhakikishe tunaliombea taifa na tunajitoa kusimamia amani katika kipindi hiki ambapo tunakwenda kupata uongozi utakaotuongoza kwa miaka mingine mitano na kuhakikisha nchi yetu inasonga mbele.
Kwa majina yangu naitwa Restuta Julius Masele, ni muumini wa kanisa hili la Delivery Hope Church for All Nations lililopo huku Shinyanga Nyanende. Kwa mimi, kwa haya maombi ya kuombea uchaguzi, kwa kweli namshukuru Mungu kwa kufikia tamati siku hii ya leo. Namshukuru sana pia askofu kwa ajili ya maono haya aliyoyatoa kwetu sisi. Pia nawaasa Watanzania wenzangu, waumini wenzangu, makanisa yote ya Shinyanga na mikoa mingine kwa ujumla, tuungane kwa pamoja kuombea uchaguzi wetu, kuombea amani ya Tanzania, kuombea viongozi wetu ambao tutakwenda kuwachagua waje watufanyie kazi ambayo ilo ni nzuri zaidi. Pia napenda kuwaasa au kuwaomba wananchi wawe na utulivu, pia wajitokeze kwa wingi katika upigaji wa kura. Siku hiyo itakapofika wapige kura, wamchague kiongozi ambaye ni bora zaidi. Ni hilo.
Kwa majina naitwa Musa Ayubu Mwakibinga, natokea hapa Shinyanga Nyanende. Siku ya leo tulikuwa tunatamatisha maombi yetu ambayo tumeanza mwezi mzima tarehe 1 mwezi wa 8 na tumemaliza leo tarehe 7 mwezi wa 9. Lengo au dhumuni la kufanya maombi haya ni kuombea uchaguzi, kuwe na amani ili mambo yakae vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumefanikisha jambo letu. Mungu ni mwema. Nikiwa kama mwananchi nina uwasia au kuwaasa wananchi wenzangu kwamba unajua amani ndio kila kitu katika nchi yetu. Wakati mataifa mengine wanakosa amani, lakini sisi tumepata hii amani, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa ninaomba tuzidi kudumisha hii amani ili kusudi mambo ambayo yale Mungu ametuandalia tupate kuyaona. Lakini sitoishia hapa tu. Naenda kwa makanisa menzangu, wachungaji wote wa Tanzania, naomba tuungane kwa pamoja kuendelea kuiombea amani katika nchi hii ili kusudi ile jambo la kupiga kura lifanyike katika hali ya utulivu na katika hali ya usawa. Tunamwamini sana Mungu. Anasema kwamba tukifanya kazi kwa ushirikiano, tukiwa na umoja kama yeye alivyo mmoja, mambo yatakaa vizuri, yatakamilika. Yeye ni mwaminifu sana. Tunamwamini sana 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 sana.
Na